Hongera sana kwa mkataba mwingine tena na mwaka wa nne. So far tuambie labda siri ya mafanikio na sasa hivi tena Prima umeongeza mkataba mwingine labda.
Kwanza kabisa asante sana, nashukuru. Hakuna siri, naweza nikasema ni kufanya tu kazi vizuri na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Unajua tunaishi, lakini mwisho wa siku mpanga yote ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapopiga hatua unamshukuru kwa sababu bila yeye tusingekuwa leo hapa. Yeah.
Hamisa, mwaka huu ilikuwa birthday ya Dylan. Na birthday ya mwaka huu uliamua kumfanyia tofauti mtoto wako. Umemtoa hapa ukampeleka Zanzibar kama sijakosea. Lakini pia nilisikia kuna tetesi unataka kuwapeleka watoto Dubai. Labda process zake zikoje kwa usafiri na watoto upande wa babake?
Ngoja tu niongelee watoto kwa upande wangu mimi, mama yao. Kwanza kabisa kama ulifuatilia mwezi wa 4 wakati ilikuwa birthday ya mtoto wangu wa kike Fantasy, tulienda pia Zanzibar.
Francis, yes.
Tulienda katika hotel kule tukaenjoy. Mimi sio mtu wa sherehe, yani mimi sherehe huwa siziwezi, especially kama sherehe zinanihusu mimi. Alafu pia watoto wangu bado ni wadogo, yani heka heka pia za sherehe wanakuwa hawawezi. Kwa hiyo naona bora ni vizuri kuwapeleka sehemu wakati wa birthdays zao, inakuwa ni rahisi kwa sababu especially likizo watoto wangu mimi hawawezi watu wengi sana. Kwa hiyo wakati wa likizo huwa tunashindwa mara nyingi kusafiri. Kwa hiyo tunaonaga kwamba the right getaway ni birthday zao, na uzuri ni kwamba birthday ya mtoto wangu Fantasy huwa inakuwa kipindi ambacho amefunga shule, na pia Dylan huwa inatokea hivyo, wanakuwa wamefunga shule, na birthday ya Dylan huwa iko siku ya yani 8/8.
Yeah.
So yeah.
Lakini
Kuhusu hizo kuhusu Dubai sijui kusema kweli, ndio kwanza nasikia kutoka kwako wewe hapo sasa, sijui amekwambia nani.
tuliona comment kwa Manala, umeniacha.
Hivyo. Haji ni kakaangu, kwa hiyo yani tunaongeaga vitu vingi. Yeah.
Lakini mwaka huu pia Esma ameweza kumpost mtoto wako na kumwandikia caption nzuri sana, "Happy birthday my son." Kwa mara ya kwanza ameweza kumuita mwanangu. Hii kitu uliweza kuiona na how was your expression baada ya kuona hii kitu?
Sitaki kuongelea sana lakini nafikiria huwa anampost kila mwaka. Yeah, anampost huwa kila mwaka. That's all I can say.
Okay, sawa, hongera sana. By the way, nyimbo yako imefanya vizuri. Ex wangu ni moja kati ya nyimbo ambazo sasa hivi mjini singeli ambazo zimeenda mjini sana ni pamoja na ngoma yako. Lakini pia tulikuona ulikuwa Nigeria na ukapiga picha na Cody Bello. Meneja yako alikuja aka comment akasema kwamba tayari mna project. By the way pia Harmonize alikuja akasema kwamba mna akuombee collab. Tuambie kuhusiana na collab yako na Cody Bello.
Nina nyimbo kama kila siku mara nyingi sana nasema nina album ambayo inakaribia kutoka na it's almost there and it's almost ready. Naweza kusema imekamilika, bado tu hatujapanga dates za kuachia. Na nina nyimbo na Cardibello tangia mwaka jana nafikiria, maybe last year, ambayo tumesha, yani kila kitu kiko tayari. Yeah, kwa hiyo I think that's what my manager meant. Na yeah, that's
Okay, meneja yako alizungumza baada ya kumuona Harmonize amepost ile
No, I don't think so. I don't think mimi nilikuta tu mtandaoni kwa sababu nilikuwa nimesafiri, alafu nikisafiri mara nyingi huwa situmii sana simu yangu kwa sababu nakuwa nafanya ambayo amenipeleka katika hiyo sehemu. Yeah, kwa hiyo nakuwaga busy. That's what I can say. Yeah.
Sawa Hamisa, tunaona umekutana na Cory Bello, lakini pia ulikutana na Peter wa P Square. Je, kuna collab yoyote ambayo inakuja kati yako na Peter ama kuna nini ambacho baada ya kukutana mliweza kudiscuss nyinyi kama wasanii?
Kuna vitu vingi vinakuja, naweza nikasema mashabiki wangu tu awe tu mkao wa kula. Yeah.
Labda sasa tutegemee collab Tanzania na msanii yeyote mkubwa?
Yeah, na collabo za wasanii wa Tanzania, wasanii wa Kenya, Uganda, Nigeria. Yeah, ziko nyingi sana. Yeah.
Motivation yako kwenye mavazi sasa hivi Hamisa zinatoka wapi? Tunaona unafananishwa sana na wasanii watu wa Nigeria kwamba una copy mavazi kutoka Nigeria.
First of all, they say great mind think alike. Alafu pia fashion ni kitu ambacho mtu anakuwa nacho ndani yake. You understand? Anakuwa yani hakuna mtu ambaye atakupangia kuvaa. Na probably mtu atakayekupangia kuvaa yeye atakuwa na vision tofauti na wewe. Kwa hiyo yani fashion inaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi napenda kuvaa and so leo wala jana. Yeah.
Okay, Misa, ulisema kwamba wewe na Whozu mlikuwa mna tofauti na ukasema kwamba unataka Whozu akuombe msamaha katika media na amefanya hivyo. Je, na kwanza tunataka tufahamu uliona na je umemsamehe?
na pia jana pia amezungumza kwamba mmemaliza na hamna tofauti tena.
Ameomba msamaha? Tumemaliza.
Yeah.
Na ulidai kwamba umeunfollow wote wale kwa Whozu na mmoja kati ya watu wake wa karibu, nazungumzia Fred Vunjabei na vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa mimi Whozu hajanitafuta. Sijawahi kuongea naye tangia kipindi hiko ambao aliniombaga msamaha, alivyofanyaga interview yake ya kwanza akaomba msamaha, akaja kufanya nyingine. Unajua mtu anakuomba msamaha leo afu kesho anafanya hicho hicho. Hajawahi kunitafuta. Sina ukaribu naye wa aina yoyote, na pia sina ukaribu na mtu yote ambaye yuko karibu naye pia. Yaani hakuna mtu ambaye anamzunguka yeye ambaye yupo karibu na mimi. Na pia kitu kimoja Whozu ambacho anatakiwa afahamu ni kwamba mimi ni mama. You understand? Mimi ni mama, mimi ni mwanamke, mimi ni dada wa watu, mimi ni mama wa watu, mimi ni yani na ndugu. You understand? Same case kama yeye alivyokuwa, sidhani kama atapenda kwamba kila siku asikie mama yake anaongelewa katika interviews. Same case pia sidhani kama atafurahia akiona dada yake anaimpenda sana kila siku kuna mtu tu anamuongelea ongelea kwenye interviews. Same case pia na mama mtoto, sidhani kama atafurahia mama mtoto wake pia kila siku akiwa anaongelewa katika interviews na mtu. Mimi nishasema muda mrefu tu sina issues naye kabisa. Alifanya vitu na nikasema katika media kwamba kwa sababu hakunitukana ama hakuniongelea vibaya katika njia ya mimi na yeye, like face to face ama kwenye messages, alienda katika media. So na yeye aende huko huko kwenye media akaombe msamaha. Na pia sio lazima kupatana na mimi, you understand? Sio lazima yani awe karibu na mimi, sio lazima tuwe washikaji. So hatuna yani
Okay. Chanzo ni nini hasa? Maana stories zinazosemekana ni kwamba wewe ulikuwa na beef before na Tunda. Kwa hiyo stories za mjini zinazungumzwa hivyo.
Mimi kwanza, katika kila binadamu ambaye ananifahamu anajua mimi siwezi hata kuongea sana. Kwa beef yani do sijawahi kuwa nayo. So alafu kama ningekuwa na beef na huyo ulomtaja, basi yeye ndo angekuwa anafanya interviews. You understand? Isingekuwa hivyo.
Sawa, Hamisa umezungumza swala la Whozu kwenda kuomba msamaha katika media na amefanya hivyo.
Isinge.
Tunataka tufahamu wewe umethibitisha huu msamaha tayari ameisha,
Mimi sijaona. I haven't seen. Sijaona, my dear. Siku nikiona nitajua, but sijaona.
lakini sisi tumekujuza hapa tayari amefanya hivyo.
You have to show me. If you have the video, show me. I haven't seen.
Kwa hiyo unachohitaji ni kuona.
Okay.
Sijaona sasa.
Sawa.
Kama nilivyoona hizo interview zake alivyokuwa anaongea mambo mengine, hiyo sijaona. Yeah.
Pengine labda haujaona, lakini kupitia press ambayo hivi Whozu alifanya hivi karibuni, yeah, of course.
Alifanya press eh?
Yeah.
Oh.
Alikiri kwamba mmeamaliza na vitu vingine kama hivyo.
Oh. Okay.
Kwa hiyo ina show up kwamba yeye hataki matatizo tena na wewe. So far, wewe uko tayari kumsamehe na ushikaji ukaendelea na maisha mengine yakaendelea?
Nikijua kitu, nikijua msamaha wake uko genuine. You understand? Kama yani yuko genuine na anachokisema, hakuna shida. You understand? Yeah. Nikijua kama yuko genuine kabisa, yani anamaanisha anachokifanya, haya.
Bado mnaendelea na point hapo hapo kwenye.
Okay,
Kwa nini unataka Whozu akuombe msamaha katika media? Kwa nini msifatane nyinyi kama nyinyi mkaombana msamaha yakaisha?
As nilivyosema mwanzoni, hakunifata akaniongelea vibaya, akanisema vibaya, hakunitumia message ya kashfa, wala hakuniambia mimi kama tuna tatizo lolote. Yani mimi nilijua kwamba kumbe tuna tatizo kwenye media. Kwa hiyo kama you are, nasemaga kwamba kejeli zako zinabidi ziwe na sauti kubwa. Yani msamaha wako inabidi uwe na sauti kubwa kama kejeli zako. Yani that's how I roll. Kwa hiyo kama ningekuwa nimemkosea, alipaswa nifuate. Kama ni matusi angenitukana. Kama ni kusema tu kikawaida pia angeniambia. You understand? Mimi nikiwa na mtu kama mshikaji wangu, ukinikosea nitakutafuta na nitakwambia umenikosea, hata kama ninakasirika.
Naweza nikaongezea kitu kidogo hapo Roja? Aya, imekuwa ni tofauti sana. Mi najua watu wengi washauri kuongelea kwenye mitandao na tena ni vibaya, sio kama Whozu. Nataka kuangalia hapo kujua kwa nini Whozu amekuwa amekaziwa sana yeye.
Watu wengi walioniongelea kwenye mitandao, wengi wao hatuna ukaribu nao. Wengine siwafahamu, wengine sijawahi kukutana nao, wengine naona tu kama nyinyi mnavyoona katika mitandao. Unajua, just because we're in the same cycle haimaanishi kama sisi ni washikaji. Tunaweza tukawa tu katika same industry moja na bado tukawa washikaji. Whozu mimi alikuwa kama mdogo wangu. You understand? So that's the difference. Yeah.
Okay, nadhani tutakuwa tumeweza hapo kwenye Whozu. Au bado unaendelea na swali?
Tuwe tumemaliza.
Okay, sawa.
Kwa watu ambao wamekuwa karibu wakifuatilia Hamisa kwenye page yake ama kwenye mitandao yake, uta notice kwamba kuna mabadiliko fulani ambayo yapo hasa kwenye muonekano wa Hamisa, kwa maana ya kwamba mwili wake, body. The story behind ni kwamba Hamisa amefanya surgery ya kuongeza mwili wake. Tuweke tu wazi, sio kitu kibaya, tunaona Mwana Love amefanya, imeshakuwa kama ni vitu vya kawaida. Tuweke tu wazi, labda pengine kweli Hamisa amefanya hivyo vitu na pengine labda ni wapi na kwa gharama ipi.
Bahati nzuri Mchaga unanifahamu. Yaani bahati nzuri unanifahamu, kuna baadhi ya watu hapo wananifahamu. Mtu ananijua mimi miaka 5 6 nyuma anajua kwamba nilikuwa vipi na anajua hivi. Anabao ananijua mimi personal. Yaani ananijua mimi katika maisha binafsi. Ndio maana huwezi kusikia watu ambao mimi wananijua, wanifahamu wakawa wanaongea kitu kama hiko. So hakuna, yani kama as you have said, it's not a bad thing, you understand? Na siku ikitokea nimefanya, nitaweka watu wazi. Lakini sijafanya bado, it's like unanilazimisha kitu ambacho hakipo. Na it's not a big deal pia. Everybody does it. My celebrities in America wanafanya hivyo. Kwa hiyo it's the same case, yani kwamba siku ikitokea nimefanya au definitely, na sidhani kama siku nikifanya eti sijui mwili itakuwa kitu cha kwanza, kwa sababu sifikirii. Unajua mtu anaanzisha rumor, anaanzisha kitu kwamba atasema Hamisa anavaa vigodoro. You understand? Siku inazidi kwenda kwamba huyu mtu anavaa hicho kitu kila siku tu. Then inafika katika nafasi, katika wakati inakuja kujulikana, kumbe ni shape yake. Kwa hiyo yule mtu alianzisha ile jambo inabidi aje sasa na jambo jipya. Ni ametengeneza. You understand? Kwa hiyo I'm not in charge of controlling rumors na vitu vingine. Na siku ikitokea nimefanya nitasema.
Okay.
Basi lakini bado.
Labda kuna
By the way, huwa tunapiga story mara nyingi na Mwijaku akizungumzia baadhi ya vitu. Mwijaku tuliwahi kumsikia akisema kwamba amekukataza wewe kwa sasa usiolewe. Sijajua kwa upande wako si unalizungumziaje ili hauko tayari kuingia kwenye ndoa kwa sasa, kwa sababu Mwijaku mara nyingi anazungumza.
Kusema kweli ndoa ni mipango ya Mungu. Mimi nachojua labda kakaangu anaona hakuna posa ilokuja hivi karibuni. Labda ndio maana nasema hivyo. Yeah.
Okay. Labda niongezee hapa kitu kimoja, turudi kwenye surgery kidogo. Labda kama kwenye mwili wako ungetamani ufanye kitu gani, ufanye surgery kitu gani labda ukipata nafasi siku ya leo au siku yoyote from today?
Sijajua bado. Sijajua. Sijajua bado.
Au unachotamani kubadilisha?
Not really.
Okay.
No, I'm good.
Hapo hapo kwenye muonekano kuna bebe zetu nini wengine no.
Wanataka kuvaa miwani.
Kuna bebe zetu wengine wanatamani kuwa kama Hamisa. Labda pengine utuambie kwa muonekano ambao uko nao sasa hivi na shape na umbo ambalo uko nalo namba 8 nini, pengine labda ni vitu gani ambavyo Hamisa anavifanya vinamtengeneza kuwa na muonekano huu ambao tunaona kwa sasa?
Kusema kweli sijaanza kufanya mazoezi. Huu ni mwaka wa pili nasema naenda gym, naanza gym, sijaanza gym. Lakini zamani wakati nimezaa mtoto wangu wa kwanza ndio nilikuwa nafanya sana mazoezi. But now I will start soon. I can say nimeshasemaga hivi, ukimwona mimi bibi yangu mzaa mama anafanana sana na mimi. Hata zamani watu walikuwa wanasema huyu itakuwa ni mama yake. Kwa hiyo yuko vile vile, amezaga watoto wengi na ni mtu mzima, ni bibi yangu ninavyosema. Lakini ukimwona ni ana muonekano mzuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu anakuwa anarithi ama zinakuwa ni
Genetics.
genetics, sijui genes wanasema hivyo. So ni hivyo, kama nimerithi tu. Ningekuwa kweli, ningekuwa hapa nina dawa ambayo nimeitumia, ningeuza, ningepiga hela hatari.
Sawa, Hamisa, tulikuona ulienda Nigeria, iliacha maswali mengi sana mtandaoni, hayuko na P Square, hayuko na nani.
Yes, Victor.
Ilikuwa ni issue ya kikazi binafsi ama ilikuwaje?
Amejibu hilo swali.
Ushajibu eh?
Umejibu.
Okay. Sawa, labda tungeongelea issue comment yako yoyote kuhusiana. Jana tumeona Wolper akavishwa pete ya uchumba, sio ya kwanza, lakini kidogo alivolia ikashtua watu wengi mtandaoni wakawa na hoji. Kwako wewe ni mtoto wa kike, unajua unafanyiwaga surprise. Vitu kama zile vipi?
Vipi nini sasa?
Yaani kwenye surprise na una comment gani kwa Wolper?
Jackie nampa hongera, ni jambo la heri, Mwenyezi Mungu awasaidie ya wafike mpaka katika ndoa, ni jambo la heri kusema kweli. Kuhusu hiyo wengine, yeye mwenyewe nadhani anaweza kujibu kwa sababu kila mtu ana hisia tofauti, you understand? Unaweza ukaletewa keki kila siku na kila ukiona unafurahia na unatoa machozi. Yeah.
So far biashara zako zinaendaje?
Zinaenda vizuri sana. Yeah.
Kwenye mahusiano kidogo tunaona watu wanakuwa wanaku bound kwamba unatoka na watu tofauti tofauti, mara Rose, mara sijui nani. Who are you seeing right now, Hamisa?
I'm single.
I've been single for a while.
Oh, really?
Yes, I'm single. You guys.
Like you for how long? Mtoto mzuri kama wewe? Serious?
Mpaka yani huko mbele ya safari.
Na hii uko nasikia mambo ya sui ya harusi utakiwa uolewe nini?
Kwa sasa hivi kuna
Harusi mimi kwa kweli kwetu kwa mwaka huu hakuna mtu ambaye aleta posa.
Kama mtu analeta
Yes, kwa hiyo I'm single kusema kweli. Sinaolewaje kama hata boyfriend sina? Sina.
Leo Hamisa, mtu akitaka kuja kwako kukuoa sasa, unaangalia vigezo gani kwa mwanaume ambaye utakaye kuwa naye? What's your crush?
Kwanza kabisa sina yani type kwa mwanaume, yani kwa kimuonekano. Na siwezi kusema kwamba nataka mwanaume wangu awe hivi. Mimi nataka mume ambaye kwanza awe na hofu ya Mungu na pia awe mwanaume mwenye huruma.
Your dream man.
Yani awe na huruma, awe na roho nzuri, awe na ubinadamu.
Kama mimi.
Come on, man.
Okay, Hamisa.
Kama hebu wewe unaongea sana.
Okay, Hamisa. Swali la mwisho jamani, swali la mwisho tu.
Ehe.
Swali la mwisho moja la mwisho. Hamisa, wewe na Majizo sasa hivi ni mtu na mtazamo zake. Lulu ameweza kupata nafasi ya kukaa na Majizo na ameweza kupata mtoto, lakini hatujaona ukimpongeza. Lakini mwanao huwa akifika kwa Majizo huwa anakutana na Lulu na wanaishi pamoja. Kwa nini hukumpongeza Lulu wakati huwa anakaa na mwanao?
Meja, nisaidie kujibu hilo swali. Jamani, asanteni sana.
Nadhani Hamisa sio msemaji sana wa watu wengi, amekuja kuongelea swala la Halima.
Nashukuru. Yaani nashukuru sana.
Tumezungumza maswali mengi sana ya watu.
Mungu awabariki jamani.
Tunashukuru sana.
You guys are
Je, wale watoto utawaleaje mama?
+255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
+255 Global Radio.